Mimi nataka kuambia Uhuru Kenyatta, usitukumbushe sera zako ama manifesto ya Jubilee ambaye ilitunyanyasa. Wewe nenda kimya, wacha Kenya iende mbele. Nyinyi watu ya Dadaab mnasema Kenya iende mbele. Huyo mtu aende retire ama aendelee kuzurura Kenya? Aende retire, aende apumzike, aone Kindiki akipeleka Kenya mbele. Huyu Kindiki anatosha ama hatoshi? Aendelee asiendelee? Yeye si ni fire? Wewe usitukumbushe manifesto ya Jubilee ambaye ilinyanyasa Wakenya.
Point number 1, ameweza kuvamia Uhuru Muigai Kenyatta. Jambo la pili, alivamia jamii ya Wakikuyu ikiwa pamoja kutokana na matamshi ya mtu mmoja. Sikiza kwanza hii video mbio.
Wale wa kabila wamejitokeza na wakasema hatu wamefurahi sana kwamba Raila Odinga amekufa. Ashindwe ama asishindwe.
Mimi naweza ambia Farouk Kibet either arudi shule ajue ngeli ya wa, ngeli ya a. Alisema anafaa kuzungumza kuhusu mtu mmoja. Yeah, huyo mkabila huyo ambaye aliongea hivyo, lakini si walisema. Hawakuwa wengi na akizungumza alikuwa ni yeye peke yake na azungumzii jamii ya Wakikuyu kule. So ni makosa sana. Mimi natetea wale watu kwa sababu makosa ya mtu mmoja haiwezi piganishiwa watu wote, tukijua huu wote ulikuwa ni mchezo wao mwenyewe chini ya maji, ili waanze kuzungumza exactly jinsi ambavyo wanazungumza, bila kusahau kuhusu huyo Kahiga hakuwa mwana DCP, so si mwanachama wa Rigathi Gachagua, ni mwanachama wa UDA yao wenyewe. Anatumika kama kibaraka ili kuweza kupiganisha mlima pale. Lakini sikiza hii video kwanza.
Uhuru Kenyatta anafaa kwenda kwanza, yeye ni tajiri by nature. Kabla hujaamka alizaliwa kwa mattress, ako vizuri. Sisi wengine tulizaliwa tu kwa ngozi na tuna survive mpaka leo. Hata hawa Waluhya hao wako hapa ni kama sisi. Yule mkabila alifukuzwa na ukabila yake na vile anafaa roho chafu. Iko mwingine anaitwa Martha Karua, hata hakuenda mazishi ya running mate yake. Si mnaona hii watu iko roho chafu? Ama nyinyi hamsikii mimi nasema? Iko mwingine alitoka hapo alikuwa waziri. Iko mwingine hapo alikuwa ule aliuza fertilizer, alienda kununua nini ya punda ya Dubai akatuletea sisi. Ule anaitwa Linturi. Wote wanatafuta utawala. Sasa zingine tukija hapa tuzungumze maneno ya ukweli.
Huyo ni Farouk Kibet ambaye ni PA wa President William Samoei Ruto. Ana lecture the former only living president nchini Kenya Uhuru Muigai Kenyatta na zile legacy zake. Nataka tuangalie ni kwa nini masaa 20, I think almost 2 days ameweza kuzungumza naye. Gladys Wanga pia amezungumza haya. Nataka tuangalie ni kwa nini wanavamia Uhuru Muigai Kenyatta na rate kubwa hivyo. Sikiza hii video kwanza.
There must be that one person who can be a uniting factor. And that should be a former head of state. So I just want to say that it is important for President Uhuru Kenyatta to guard that, to guard the sense of unity that he can provide to this nation. But if he is dragged into partisan politics, then where will the country go at its moment of need? So we expect that those who call themselves the opposition can point out the kind of issues that the former president was made to talk about, but not to have the president himself, the former president himself, dragged into partisan politics and being dragged with falsehoods. Because when you say that there is no Linda Mama, the truth of the matter is that under SHA, our women can also deliver without paying under SHA. So when you say there is no Linda Mama, Linda Mama was just for a specific category. But now with SHA, all our women can deliver under SHA without making any pay. So president must be given the correct information to be able to speak to the nation.
Ni maajabu na ni maneno magumu zaidi kutoka kwa gavana wa kule Homa Bay, Gladys Wanga. Na ni masaa machache sana baada ya Farouk Kibet kuweza kulecture pia Uhuru Muigai Kenyatta, former president nchini Kenya. Lakini nataka tuangalie ni kwa nini. Msiweze kusahau last week baada ya matanga ama within matanga, Uhuru Muigai Kenyatta amejipatia sifa na ameonekana anapendwa sana na Wakenya, sio Mlima Kenya tu peke yake, na wana Kenya. So ako na ushawishi mkubwa zaidi hadi watu wa Luo Nyanza, na hiyo kitu imewapatia pressure kubwa sana. Msiweze kusahau ya kwamba William Samoei Ruto ameshaizungumza akasema within 2027 ama tukielekea 2027 ama siku zijazo anaweza kuwa anatembea na mwanamke akiwa vice president wake, na hiyo ni pigo kubwa sana kwa Profesa Kithure Kindiki. Na usiweze kusahau pia Uhuru Muigai Kenyatta akiwa ako na ushawishi mkubwa vile, anaweza amua ya kwamba Profesa Kithure Kindiki ana remain kuwa vice president 2027. Uongozi hautoki saidi yake. Hizi ni vita za wanasiasa, hapa hakuna chuki yoyote, hatufai kupiganishwa. Gladys Wanga ana secure yale ambayo baba angetaka, because tukielekea 2027 I'm very sure baba angenegotiate kiti kikubwa, hawajatosheka. Ya speaker wa bunge, vice president nchini Kenya, maminista pia zaidi. So baba hakuwa ameingia na miguu zote mbili katika serikali. Na video yake ya mwisho, na sio ya mwisho, kuna huu mkutano ambao alikuwa nao tarehe 28. Alisema ya kwamba ni nani amesema tuko ndani ya serikali, watu watulie. So baba alikuwa ameshacheza kama ye, alikuwa tu anaongojea step by step, kwa sababu William Samoei Ruto si mtu wa kuaminika kwa jinsi ile. So mimi kwangu sioni makosa ya Gladys Wanga, ni ile tu uoga umemwingia. One term imeonekana ikiwa reality, na negotiation yake inaenda kuchapwa 10-0 na Uhuru Muigai Kenyatta, and that's why wanataka kumnyamazisha, na njia moja kumnyamazisha ni kumlecture na kumwambia kwamba atulie, kwa sababu yeye ni vice, yani ameshaikuwa rais, so ni retired, aende atulie, akue mpole. Jambo la pili, wamemwambia ati yeye ni symbol ya unity nchini Kenya, kushikanisha na kuweka amani. Lakini nani huyo ana lecture former president Gladys Wanga mwenye juzi amesema hatutaki kuona Gachagua kule kwa eneo lake, tuseme kwa ufupi. Sitaki kusema kwa Wajaluo. Kenya hakuna pahali kwa Wakikuyu, kwa Wajaluo. Kenya ni moja. Lakini yeye mwenyewe ameweza kusema ya kwamba asiweze kufika kule kuwekelea hata maua katika kaburi la Raila Amolo Odinga, mtu ambaye hata kama ni baba wa taifa, hata kama ni kiongozi pale Luo Nyanza, si bwana yake, si familia yake, mbona akataze viongozi kuenda kufanya ile heshima yake ya mwisho? Na usiweze kusahau Rigathi Gachagua hangeweza kuenda wakati ule, watu wote wanajua kungetokelezea vita. Rigathi Gachagua alifanya jambo zuri sana kutokufika pale. So tukirejelea mada yetu, kwa nini anapigwa vita Uhuru Muigai Kenyatta? Kwa sababu
Asanteni sana. Tutakubali kama Wakenya haki za kibinadamu, demokrasia na mambo yale yote ambayo Raila alitetea, hatutakubali arudi nyuma.
Na kama anavyokumbukwa, rais mstaafu hakukosea ucheshi, akisimulia utangamano wake na hayati Raila na nyakati walizofurahikia pamoja, akiashiria jinsi walivyokuwa wakitafakari maisha na viongozi waliowatangulia.
Kastori kadogo tu, sio kubwa. Unajua, tukiwa tumetulia tulia kidogo hapo nini, tunapewa kakitu kidogo kidogo hapo. Kwani mnacheka? Mimi kakitu kidogo nasema uji na chai. Hey. Lakini wakati tulikuwa tunapiga gumzo, saa ingine tulikuwa tunajiuliza, unajua jamani, wale wazee ambao wameenda, wakina Jaramogi, wakina Jomo, wakina Nkrumah, wakina Mwalimu Nyerere, jameni, unafikirianga wakiketi wanaongeanga mambo gani?
Mimi nilikuwa nasema, unajua wanaongea siasa kama sisi, wanatuangalia tu na mambo hii yetu ya upuzi hapa, wanatuchekelea. Anasema, hey, lakini unajua I'm very keen kujua. Sasa ndugu yangu, umeenda mbele yangu. Sasa tayari najua mnajiongeleshana huko. Na sio ati niko na haraka ya kuja kuwafikia, lakini bado tunataka tutulie kidogo, Mwenyezi Mungu atusaidie. Lakini najua wakati wetu tukifika utakuwa hapo kutuambia njia ya kutembea hizo mabarabara za huko.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.